Has to be here. Utaniambia uliko wakati unaisikiliza Lavidavi moja. Pili, uta request nyimbo zaidi leo Friday. Tatu, na ka interview kafupi na Mipazo artist atakayekuja hapa. Lakini kwanza unamsikiliza Diva na niko na director Nesmo ambaye leo ilibidi akaimu nafasi yangu ya moja kwa moja. Yeah, until further notice.
Amna vitu kwenye maisha vinatokea na leo ilikuwa siku yangu mbaya mbaya tu au sasa, lakini kwanza unajua ni wakati mgumu. Natolea mfano mbaya. Umeshawahi yaani kufanyaje nikwambie, labda ni nguo, umeshaona nguo imesha kuchanika wewe makalioni, yani chap, afu sehemu ambayo ulipo, yani unajua nguo ikichanika makalioni bora ichanike katikati katikati huko, lakini na katika sehemu ambayo huwezi ukaziba mpaka ufike kwa fundi.
Yes.
Sasa wewe unakuwa kwenye maswali mengi, kwanza nitembee tembee vipi, nikae vipi, yani mpaka unakuja kutuliza akili, unakuwa umepata, wanasema Waswahili, mgagaziko. Yani by the way ndo hali iliyonipata. Unajua sio kitu kirahisi. Alafu mimi nakuja kuona ni baada ya mimi nikasema okay, baada ya kupigia simu nyingi nikapiga kwa mabosi akasema ndivyo ilivyo. Basi ikabidi na mimi nikuage, nishukuru. Nikasema labda na mimi nikiandika hivi nitakuwa okay. Nafikiri ni katika historia yangu ya Instagram ndo picha ambayo imepata like nyingi ndani ya muda mfupi. Yaani ndani ya dakika 20 ikawa ina likes karibia 700 na kuendelea. Na nimepokea DM kama 70 sasa hivi nimekuta DM zingine yani zinakimbilia 80 na kitu. Kila mtu anaongea la kwake, mwingine haiwezekani, ondoka naye, nenda naye. Nikamwambia sasa yeye kama anaondoka anaacha, yule ni mkubwa kwangu, anaacha kazi, akiamua anaweza akaacha kazi Diva akakaa nyumbani, maisha yake akaenda, anajua mwenyewe anavyoenda. Kwa hiyo mimi ndo bado najitafuta, kwa hiyo ngojeni kwanza. Yaani waandishi sijui nani, yani kila mtu anakuja kwa namna yake. Lakini mara nyingi wanasema kwamba ndio maana mimi ukifuatilia mstari wangu wa mwisho ni, lakini na imani unarudi.
Oh. Oh.
Kwa hiyo kwa watu wasiokujua wanahisi labda ulikuwa unawatania, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa na ilikuwa ndio uhalisia na ilishakuwa imemalizika hivyo. Lakini bosi wetu ndio hivyo, yupo active na yeye anaangalia. Unajua kuna mchezaji mwingine unaweza ukamwona kama mkongwe tunasemaga kwenye mpira, lakini akiwepo kwenye kikosi kuna hali ya utulivu inakuwepo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiwaza sasa sawa, na maana hili jahazi ni langu sasa, nitasustain vipi? Ila ngoja kwanza hapa hadi Jumatatu ndo nitaamini, lakini fresh, ila si hadi Jumatatu nitaamini.
Aflex anataka kulia.
Hamna.
Anataka kulia.
Kwa hiyo nikawa nimeingiwa na baridi, afu yani nilikuwa na njaa ikaisha, nikawa mnyonge sana.
No.
Afu nilikuwa na watu yani nilikuta nimeropoka tu pale, watu eti Diva kaacha kazi, afu watu wenyewe wakageuka wananiangalia, oya vipi tena? Lakini mimi nimefurahi kwamba vitu vilivyotakiwa kuwekwa sawa vimewekwa.
Vimewekwa sawa mara tatu.
Kwa hiyo
Yalivyokuwa. Kwanza ngoja ni brag. Let me brag about it kwanza. Naomba camera, all the camera on me, all the camera on me. Naomba nimshukuru my boss Diamond Platnumz, one and only, for making sure I'm staying safe, lakini mostly kwa kuniongeza mara tatu nilichokuwa ninapokea na vitu vingi zaidi. Vitu vingi vingi vingi. Yani mitano tena wanasema, si ndio? Lakini I'm here to say thanks to him for the hard work. Yeye ni moja kati ya watu ambao yeye mwenyewe ni shahidi. Huwa anakuambia I'm learning a lot from him na he's a role model. Jinsi ambavyo kwanza hapumziki, afanya kazi. Mimi nafikiri mwanzo nilivyokuja hapa nilikuwa nime lay low, yani kwa kipindi naondoka, lakini after that ukawa unaona nafanya kazi mara tatu. Kwa sababu unaweza ukawa umekaa hivi umerelax, sasa mimi nimerelax, boss wangu yule pale afanya kazi. So you just Unasimama unafanya kazi, na saa nyingine unakuwa na mambo mingi lakini lazima vitu viende. For example, right now nikitoka naenda nyumbani, I'm packing my bags, naelekea nyumbani Tanga. Kuna matatizo na nauguliwa vile vile. Kwa kuna vitu vingi vingi vingi, lakini nikija kwenye kipindi hivi ukiniona niko very very okay.
Okay.
That's being professional. Lakini pia as an icon kwenye media house, nimejifunza vingi sana kupitia Diamond. Nampenda sana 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 kupita kiasi. A lot, like words, maneno ile kama maneno hayatoshelezi kuelezea. And it's official, I'm the highest paid female media personality of the nation. Kwanza kunibakiza hapa, unajua ilikuwa ngapi? Unaelewa eh? Na huwa bargain, my boss doesn't really bargain. Because what mi nilicho mention mimi kakipiga mara tatu. Do you understand? So I really appreciate him. I love him a lot and I'm gonna make him proud. Kwanzia next week, guys, an exclusive. Kwanzia next week, Onesmo, I'm gonna have exclusive interviews in the building, yo. Hamna mtu ataamini, 5 days off, back to back. Yeah, kabisa.
Cha muhimu kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Unajua mimi tunapotokea changamoto yote mara nyingi lugha yangu ya huwa tufanye nini? Kazi ndio lugha ninayotumia kusema.
Lakini pia at the meantime right now he's at Paris Fashion Week. Na kama umeona front row kabisa, seat ya mbele. I'm happy for him, I'm so proud of him kwa sababu mimi nilikuwa naongea naye all that time, unajua nilikuwa naongea naye na alikuwa anajali, ame react very fast kuliko nilivyotegemea kwenye vitu ambavyo vilikuwepo. So oh my God, like where are you gonna get a boss like that in the world? Nowhere. Na mimi hapa kiukweli nampenda sana na niko very proud. Huwa anasema, "Ah, roho yangu, mimi I'll die for him, I'll catch a grenade for him." So my boss, you are the best on earth, like the best. Na nakwambia ana pepo yake, ana pepo yake, just people don't really know about Diamond. Hebu weka comment sawa kwanza. DJ, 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 you have number one song in the country, number one song in the nation, number one song in the world. Sema Aflex, sema nilikuwa naambia Onesmo, sisi tukiendaga kidimu kule nani wavuvi camp tunafanya nani anamfuataga DJ? We DJ, weka nyimbo bosi wangu, weka nyimbo hapo za Wasafi. Mwambie DJ, anambia weka nyimbo za Wasafi.
Ndio mnavyoambiaga.
Muulize Janel, mimi Janel na Aflex tunamfuata DJ, weka nyimbo za Wasafi, weka nyimbo koma saba, weka hapo.
Sema mimi huko.
Watu machawa sisi wewe, embo mwambie tunavyokuwa machawa kule. Watu wanatujalia hivi kwenye meza ya Onesmo, watu wanatujalia hivi kwenye, mimi nikiendaga pale silipi. Muulize Aflex.